Kaunti ya Kilifi kwenye mchakato wa kuunda sheria za kudumisha usafi katika fuo za bahari Pwani. Swala la usafi wa fuo za bahari likitiliwa mkazo na wakazi wakiipongeza au wakiupongeza mchakato huo na kupendekeza sheria za kudhibiti uchafuzi wa fuo za bahari kupewa uzito unaofaa ili kuzuia uchafuzi unaoathiri utalii pamoja na mazingira.
Including the residents.
Mimi na hakika chenye ambacho tumeongelesha hapa ni lazima tuwe tutakidumisha na tena tuboreshe utalii wetu katika Kilifi County.
Hizi beach zetu zinakuwa na low season, kwa hivyo watu wafanyaji kazi wanakaa kama miaka mitatu minne bila kwenda kazini. Kwa hivyo inakuwa changamoto kubwa sana wanapotaka kwenda kuchukua license kwa TRA, inabidi walipie ile miaka mingine yote ya nyuma. Lakini kulingana na ofisa ametueleza kama kunaanza low season, huo utaenda kule kwa ofisi yao uripoti ndio istopishwe, ili wakati tena ukitaka kurudi uwe hakuna malipo ya kulipa ile pesa ya nyuma tena.
Kuna vitu tunatumia kutoka beach zenye tunanunua kutoka mtaani. Sasa zile chupa zenye zinatupwa kule, kama hizi management zinaweza organize mahali kwa kuweka ule uchafu pamoja, sisi zile chupa ni umuhimu kwetu na ni part ya uchafu wenye tunapigania kutoa huko baharini. Sasa kama hizo chupa zinaweza wekwa mahali pamoja, sisi tutazichukua na tuzitumie. Sisi tunapanda miua, tunafanya biashara kulingana na environment, kusafisha, hizo ndo biashara zetu.
Lengo letu lilikuwa ni kuongea kuhusu sheria za usafishaji wa beach, lakini kuna maneno mengi ambayo yamejitokezea hapa kuonyesha kuwa kuna watu ambao wana upendo wa Kilifi, especially kwa maneno ya tourism. Kuna vijana wengi ambao wamejitokezea na wanatafuta riziki yao katika maneno ya utalii na wanataka kushikwa mikono. Sisi kama serikali ya ugatuzi wa Kilifi chini ya uongozi wa Governor Gideon Maitha Mung'aro tumehakikisha ya kuwa utalii wa Kilifi tutauboresha.
Na serikali ya kaunti ya Tana River ikishirikiana na mashirika